الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، صلى اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين والرسول الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونؤمن بك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك جدا بالكفار ملحق. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين يا رب العالمين. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu, tunaendelea na tafsiri yetu ya Qur'ani, aya nambari 56. Kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nusari'u lahum fil khairati bal la yash'urun. Aendelea kusema Mwenyezi Mungu kwamba kuna watu wanadhani kwamba kwa sababu ya kuongezewa pesa, wakaongezewa mali zikawa nyingi kwao, na pia tukawapa watoto wengi, mchanganyiko wa kike na wa kiume, wasidhani kwamba ndio tunawatakia kheri, kwamba tunawafanya waende haraka kwenye mafanikio. Bal la yashurun, hawajui tu. Wakati mwingine mali huwa ni mtihani, kwa sababu mapesa haya yana maswali mengi mno. Unaulizwa, kaifa aksabta, hii mali yako wewe umepataje? Lakini kama umeipata kwa njia za halali, unafanya kazi, kazi yako ya halali inakupatia mshahara wako, Ni biashara yako unazungurusha, inaleta fedha safi. Lakini ina swali pia jingine, wa kaifa tunfiqu, wewe unaitumiaje hiyo? Unaitumia vizuri? Labda unaitumia kwa matumizi ya kawaida ya nyumbani. Maanake ukiwa na mapesa lazima uyaanze kuyatumia nyumbani, sio nje. Charity begin at home, Waingereza wanasema. Hata Mtume asema wabda biman taulu, anza mle ndani ambapo unawalisha watoto, ndugu, watoto wako, familia yako, mkeo, ndugu zako na nini, anza humo. Sasa umepata mapesa yako, unaanza kuyatumia vizuri katika njia hiyo, alhamdulillah. Lakini kuna swali jingine, hal addaita haqa, umetekeleza wajibu na haki za hizo fedha? Sasa fedha sio tu kwa sababu umeipata kwa njia halali na unaitumia kwa njia halali, lakini pesa inazo haki maalum. Mungu akasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, na pia kwenye mali zao zipo haki, mafungo, haki maalum zipo kwenye mali zao, lisaili, kwa wanaoomba. Kuna watu wengine Mungu amewajalia wana kipaji, anaweza kuomba, wal mahrum, lakini kuna mtu mwingine shekhe haombi, bora afe njaa. Watu wako hivyo, asemi, asema yahsabuhu aljahilu aghniya min at-ta'affuf. Watu wasiowajua wanaweza kudhani ni watu wana mapesa kwa namna wanavyokuwa na ifa. Haombi, hata awe na tatizo gani hasemi. Sasa mimi siwezi kuomba, kama siwezi kulitatua mwenyewe basi. Sasa wewe una mapesa, unajua hizo haki za watu wengine. Kuna zaka. Kwa hiyo hela wakati mwingine ni mtihani, mtihani mkubwa sana. Unafurahia tu, nadhani kwamba hela zinakupeleka mahala pazuri. Ni kweli hela zinakupa umaarufu, pesa inakufanya ule unachopenda, unasafiri dunia hii kwenda popote unapotaka. Tena unaweza kusafiri business class kwenye ndege, daraja ya juu kabisa, kiti kama kitanda na television imewekewa hapo hapo ndani ya ndege. Kuna mabinti wamewekwa, wamepambwa wazuri, kila akikuona hapo, sir, welcome sir, anacheka, unaweza kudhani anakutaka, kumbe ni kazi yake. Ukiwa jahili unaweza kudhani labda amenipenda, hajakupenda lolote, kazi yake. Kwa hiyo mapesa haya yana faida. Hata ukitaka kutibiwa unatibiwa hospitali nzuri, sababu una mapesa, lakini ni janga. Yuko mtu mmoja akaenda kumwambia Mtume, ya Rasulullah, anaitwa Thalaba, niombee hela nami kwa Mungu. Kuna watu wa namna hiyo, mimi nataka hela tu. Na kusema ni watu, kusema kweli ni watu wengi wanapenda hela. Kama Mungu angetoa sauti zetu zikawa zinatoka wakati tunaomba hela, wanaomba hela wangekuwa wengi kuliko wanaomba mambo mengine. Nipe mali ya Rabbi, niongeze fedha na nini. Kuna wengine hao wanataka radhi za Mwenyezi Mungu. Yuko sahaba mmoja kapewa nafasi na Mtume, nimewahi kuwahadithia hii. Mtume katoka usiku kwenye haja zake, kamkuta kasimama hivi nje, yuko na birika. Wewe vipi? Anasema alam tajid baitan, alam tajid daran yuika, wewe kupata nyumba ya kuhifadhi leo, mbona unalala nje baridi umesimama hapa? Anasema Rasulullah, hapana, mimi niliona wewe hapa usiku unabakia peke yako, watu wote ishasambaa, unaweza kuwa na shida, basi mimi naweza kutumikia, labda unataka kitu fulani na nini, nikawa bora ninakaa hapa kusubiri. Mapenzi ya juu sana kwa Mtume. Kwa hiyo nikaona nione shia hapa na kana kuangalia. Una mapenzi makubwa kiasi hicho wewe? Haya, sasa niambie unataka nini? Omba chochote nikuombee kwa Mungu. Sasa hivi hapa. Sema. Hiyo ni golden chance. Imekuja fursa maalum hii, lazima uitumie.
Usicheze nayo mbali bwana, haiwezi kurudi hiyo. Waingereza wana maneno wanasema opportunity never come twice. Opportunity never come twice. Fursa hii mara mbili sheikh. Alfursa la tatakarrar. Ikija itumie. Sasa huyu kapata fursa hapo hapo, ya Rasulullah, mimi nakusimama hapa kwa ajili ya kukuhudumia, unataka omba, sema chochote, mimi nikupe. Nitakupa chochote unataka, omba. Akafikiri yule akasema, ya Rasulullah, uridu murafaqataka fil janna. Ya Rasulullah, mie naomba murafaqataka, uridu murafaqataka fil janna, mie naomba kuambatana na wewe peponi. Kuna watu wameumbwa hivyo shekhe, yeye hataki sijui pesa na nini. Saa ya Rasulullah, twenzetu pamoja peponi. Sio maisha yenyewe hayo bwana, ni maisha yanahitaji yakini. Sasa umekaa unaamini kabisa kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine na kule Mungu atalipa. Wala anamwambia mimi twenzetu peponi, hii hapa sina muda nayo. Lakini kwa akili ya kawaida tunamshangaa, unakutana na nafasi kama hii bwana, si unamwambia tu bwana, soko lote la Kigoma leo lao. Kuna tatizo gani? Magari yote haya ya Kigoma yao yao. Alafu Mtume akifanya sinakuwa. Lakini sasa tena peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkatalia. Akamwambia sal ghaira. Omba jambo jingine. Akamwambia bal dhaka ya Rasulullah. Hilo hilo. Maana wewe mwenyewe sema nikwambia nataka sasa hii ndio peponi. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aini ala kathrati sujud. Basi wewe nisaidie kusali sana. Maana mambo ya pili magumu. Tukuombee, lakini wewe umeweka na hiyo misingi yako na swali na nini na nini. Kuna watu wana uimara huo na kuna watu wengine hawezi kuvumilia shida kidogo utakema. Ndio sala ya Rasulullah, niombe hela. Mimi nataka mali. Mtu anambia bwana wewe, qalilun ma tastati'u an tuaddi shukrahu khairun laka. Mahela kidogo unayoweza kuipata ukatekeleza shukrani zake, wajibu wake, haki zake, ni bora wewe upate pesa za namna hiyo kuliko kupata mamilioni ya fedha ambayo yatakushinda wewe kuitumikia. Yaani sasa hapo ni mrefu utaona shida zangu zote zitaisha. Hamna tabu. Basi ndio kumwombea dua. Anaitwa Thalab. Anaitwa Thalab. Sasa Mungu mpe mali. Pata pesa kweli kweli. Sasa pesa kama hauna ucha Mungu ni matatizo. Pesa zimejaa ndani ya nyumba, nini, mifugo, mbuzi, ng'ombe, ngamia nyingi. Wasema ilikuwa zikitoka kwenye zizi baada ya salati alfajiri zinakatika dhuhuri. Kwenda kwa malisho. Jamaa akawa anakusanya sasa sala. Haonekani tena msikitini. Mpaka kwa jamaa, huyu jamaa yuko wapi sasa? Ametabahari huko. Mambo mazuri yamemnyokea. Lakini si ndio asali bwana? Wewe ukishaona kama mambo yakukalia vizuri, lazima umuombe Mungu sasa akusaidie. Ndio vizuri. Unasali, aendelee kukubariki katika hiyo mambo. Lakini ukipata mali tu umeshakimbia.